Dua ya kuombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja nao wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kuwasilisha mezani hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2017/2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Mwenyekiti Kamati ya Huduma ya Maendeleo na Jamii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2016-2017 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-18. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Msemaji mkuu kambi ya upinzani kuhusu Wizara ya Habari, Utamaduni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya msemaji mkuu wa kambi ya upinzani kuhusu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo juu ya makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara hiyo ya mwaka wa fedha 2017/2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante. Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa Bunge, tunaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Faida.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wabunge wa viti maalum naomba sasa swali langu namba 145 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Faida Mohamed Bakari, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo ulianzishwa mwaka 2009 kwa sheria namba 16 ya mwaka 2009 iliyotungwa na Bunge. Fedha za mfuko wa jimbo hutolewa katika majimbo yote ya uchaguzi Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa kuzingatia vigezo maalum vilivyopitishwa kisheria. Vigezo vinavyotumika kugawa fedha za mfuko wa jimbo ni idadi ya watu asilimia 45, mgao sawa yani prorata kila jimbo asilimia 25, kiwango cha umaskini asilimia 20 na ukubwa wa eneo asilimia 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za mfuko wa jimbo huingizwa moja kwa moja katika akaunti ya halmashauri na zinasimamiwa na taratibu za kisheria ya fedha, isipokuwa mbunge wa jimbo ni mwenyekiti wa mfuko huo. Kimsingi, sheria haina ubaguzi kwa waheshimiwa wabunge wa viti maalum kwa sababu fedha hizo za serikali zinatumika kutekeleza miradi ya kipaumbele iliyoibuliwa na wananchi wenyewe kwenye jimbo husika kwa kuzingatia mahitaji ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na malengo yaliyounda sheria ya mfuko wa jimbo na vigezo vilivyotumika katika kupeleka fedha za mfuko wa jimbo, serikali inaona sheria hiyo inajitosheleza kwa sasa kwa kuzingatia misingi ya uundwaji wake, labda bunge ambalo ndilo lenye mamlaka ya kutunga sheria litakavyoamua vinginevyo.
Mheshimiwa Faida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu hayo ambayo hayajaniridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba mfuko huu hauna, sheria hii haina ubaguzi, lakini mimi nasema ina ubaguzi.
Kwa sababu iweje sheria ipingane na katiba? Katiba imetutambua sisi wa viti maalumu na wabunge wa majimbo sote ni sawa, tuna haki sawa, tunafanya kazi sawa za kuiletea maendeleo nchi yetu hii. Iweje leo useme haina ubaguzi? Sasa swali ni hili. Je, ni lini sheria hii italetwa hapa bungeni ili tuirekebishe tupate haki sawa sote, wabunge wa majimbo na wabunge wa viti maalum, kwa sababu sote tunafanya kazi sawa. La pili, kwa kuwa wabunge wa viti maalum tunafanya kazi zaidi kwa sababu sisi tuna hendo mikoa, lakini wabunge wa majimbo wanakuwa na majimbo. Jimbo liko kwenye mkoa, sisi tuko kwenye nini? Mkoa mzima tunafanya kazi za maendeleo, lakini tunatumia hela zetu za mfukoni. Tukipata posho, tukipata mshahara ndo tunatumia, serikali haituhurumii. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni kitu gani chenye kigezo muafaka ambacho amekisema naibu waziri kati ya jimbo na mkoa? Upi wenye kigezo ambacho kinakubalika watu wengi, sijui jimbo mkoa ni mkubwa zaidi anavyosema kuliko jimbo.
Mheshimiwa Faida,
Swala ndio hapo, anipe kigezo hicho, bado hajaniambia kigezo.
asante. Mheshimiwa Waziri, swali la msingi tunafanya kazi sahihi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu makini Faida Mohamed Bakari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nimesema kwa sababu sikusema mimi kama Jafo, nimesema kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri mnafahamu ndugu zangu kwamba sheria hii ilitungwa humu humu bungeni na sheria hii ilipata msuguano mkubwa sana. Na ndio maana ukija kuangalia ni kwamba sheria hii hata swala zima ya vile vigezo vilivyotengwa, ndio maana inaitwa sheria ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo kama itaonekana kwamba nini kikifanyike, hayo sasa ni mawazo mengine, kwa sababu lazima tufahamu, kwa sababu kuna wabunge wa majimbo, kuna wabunge wa viti maalum kutoka mikoa, alafu kuna wabunge wengine wanateuliwa na rais, manake wanazungumza Tanzania nzima. Kwa hiyo lazima kama tukitaka tufanye tafakari hiyo, na kutakuwa na wabunge wengine ambao wao wanahudumu Tanzania nzima. Kwa hiyo hii ndio maana nimesema lazima hapa sasa, kama ikionekana bunge hili ndio lina dhamana la kutunga sheria, ikionekana jambo hilo linahitajika lifanyike, bunge litafanya maamuzi sahihi. Lakini tufahamu vile vile hata mkoa hauwakilishwi na mbunge mmoja. Inawezekana mikoa mingine ina wabunge wa viti maalum 7. Ndio maana nasema jambo hili linatakiwa lifanye needs assessment yote kwa ujumla wake kupata maamuzi kama ni taifa.
Asante. Waheshimiwa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru, ndio maana nimesema dadangu Faida Bakari kuna sehemu ya pili alisema wabunge wanatumia fedha zao. Na mimi naomba niwaambie sana, hasa na wabunge wa majimbo, fedha za mfuko wa jimbo sio fedha za kwenda kugawa kama zawadi. Fedha za mfuko wa jimbo zinapita katika akaunti maalum na zina wajumbe maalum, akiwepo afisa mipango ni katibu wa mfuko wa jimbo. Na fedha ile inaingia mara moja kwa mwaka na kamati inafanya maamuzi kutekeleza miradi. Fedha ile sio kwa fedha ya kuingia mfukoni kwa mtu kwenda kutoa sadaka. Kwa hiyo niwatahadharishe wabunge wa majimbo kwamba mfahamu fedha hii inaenda kujibu matatizo ya wananchi. Mlivyopita kule kuna mahitaji mbalimbali wananchi wameibua. Sasa katika vikao vyao wanafanya maamuzi kwenda kujibu.
inatosha, asante. Waheshimiwa, swali hili zito. Mheshimiwa Chenge, Mheshimiwa Ali Kessy, Mheshimiwa, subirini basi, subirini jamani. Mheshimiwa Mahawe, Mheshimiwa Pareso, alafu tunaendelea. Mheshimiwa Chenge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii, lakini pia nishukuru sana majibu ya serikali kwa swali hilo. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mgao wa mwisho wa fedha hizi za kuchochea maendeleo ya jimbo, baadhi ya majimbo nchini hapa likiwemo na jimbo la Bariadi, mgao wake wa kisheria ambao Umetajwa na Mheshimiwa Waziri katika majibu yake. Mgao wake haukuzingatiwa. Majimbo hayo likiwepo na la Bariadi walipewa fedha pungufu kinyume na vigezo hivi. Je, serikali iko tayari kusahihisha dosari hiyo? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Swali lake mrekebishe hiyo kitu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mtemi Chenge, mbunge wa Bariadi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wangu mwenye dhamana alitoa maelezo hapa katika nyakati mbalimbali swala zima la baadhi ya majimbo fedha kuwa pungufu zaidi na hasa katika mkoa wa Mwanza. Nikifahamu kwamba mkoa wa Mwanza ulikuwa umeathirika kwa kiwango kikubwa sana, lakini mgao ule kipindi kile ulitokea kwa sababu bajeti yetu ilikuwa inalenga bajeti ya majimbo ya mwanzo. Kwa hiyo majimbo mengine yaliyoongezeka kutoka majimbo 189 mpaka 220 ikasababisha zile fedha zikawa na mgao mdogo. Lakini hata hivyo kulikuwa na makosa kimahesabu ambayo ofisi yetu ilitoa maelekezo kwa marasi kwamba zile fedha ambazo baadhi ya majimbo yaliongezewa zirudi katika maeneo kwa marasi wa mikoa, lengo kubwa kufanya usahihisho kwa bajeti ile ya mwaka 2016 2017. Lakini hata hivyo katika bajeti yetu ambayo tumepitisha juzi ya mwaka 2017 2018, naamini tumeshafanya marekebisho makubwa na wajimbo wote tarajieni katika bajeti ya mwaka huu unaokuja imefanya mazingatio ya ongezeko la majimbo mapya haya ambayo mimi na imani hatutakuwa na shida tena huko tunakokwenda.
Mheshimiwa Kessy, jiandae Mahawe, jiandae Pareso.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza mbunge aliuliza swali kwamba wabunge wanatumia zile pesa. Namshukuru sana naibu waziri alivyoeleza zile pesa. Pesa wabunge hawashiki mwenyekiti. Pesa zinakwenda kwa mkurugenzi, mwenyekiti ni mwenyekiti, yeye ni mwenyekiti tu. Kuna afisa mipango, kuna madiwani wawili, kuna watendaji wawili, ndio tunagawa zile pesa. Hatugusa hata senti tano moja sisi kwenda kwenye mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mfuko wa jimbo ni mzuri tangu mara ya kwanza. Una matatizo. Kuna majimbo mengine na tujimbo tungine. Huu mfuko hauwezi kufuta kwa sababu kuna wabunge wengine kama viti maalum. Mzee wangu anasema majimbo yenyewe yanatoa 30 40 kata 10 jimbo. Kwa hiyo nasema, napendekeza mimi usimamishe kama nizungumza mara kwanza, wafanye tathmini upya, wagawe upya kutokana na idadi ya watu na ukubwa wa majimbo. Haiwezekani kuna majimbo mengine madogo wanapewa sawa na jimbo kubwa, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifanye tathmini upya ili hela ziende kwa usawa bila ubaguzi wowote. Na majimbo hayana vigezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hastahili kupata mfuko wa jimbo mkubwa, haiwezekani. Wewe mwenyekiti, Ilala jimbo lako kubwa ipate sawa na jimbo la, haiwezekani. Lazima twende hakimu sahihi, haiwezekani. Swali, wabunge viti maalum hawaruhusiwi kupata mfuko wa jimbo na wasitegemee kuzipata, kwa sababu mimi mbunge wa jimbo ndio nastahili kupata ile mfuko wa jimbo. Na haiwezekani wabunge wengine wachunguzwe walikotoka. Haiwezekani wewe unakuja kuzungumza hapa wakati ulikotoka wewe hauna hata
Asante. Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana. Mheshimiwa Simbachawene.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kessy ameuliza maswali ya nyongeza, lakini ametoa maelezo ya nyongeza. Hata hivyo, katika maelezo yake kuna vitu vya msingi amevisema. Cha kwanza ambacho ndicho nitakachokijibu, vingine nitaviacha kwa sababu kwa mujibu wa kanuni nitakiwa kujibu swali moja. Ni kweli kwamba kuna vigezo vinavyotumika katika kugawa fedha hizi, na vigezo hivi vimesemwa katika jibu la msingi. Kigezo cha kwanza ni asilimia idadi ya watu ambaye ni asilimia 45. Mgao sawa kwa kila jimbo asilimia 25. Kiwango cha umaskini asilimia 20. Ukubwa wa eneo asilimia 10. Fedha yoyote itakayotengwa kwenye bajeti hapa itaingizwa katika hii formula. Kwa hiyo bahati mbaya sana kwa mwaka wa jana, mwaka huu wa fedha, fedha iliyotengwa ilikuwa kidogo kwa sababu haikuwa hazina hawakutambua majimbo haya mapya, hatukuwa na mawasiliano mazuri. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba kigezo hiki sasa kwa mwaka huu wa fedha tumesahihisha hayo makosa yote, na sasa majimbo yote yanahesabika yaliyoongezeka na kosa hilo halitafanyika. Lakini kwamba kuna baadhi ya majimbo yanapewa fedha kidogo, kwa mujibu wa formula hii hilo haliwezekani, isipokuwa fedha zimeshuka tu kwa sababu zilikuwa kidogo, na sisi tulilazimika kuziingiza kwenye formula hii kama zilivyo, na ndio maana ni tofauti na iliyotolewa nyuma na iliyotolewa sasa.
Waheshimiwa, baada ya majibu haya Bado mnataka mjadala? Haya, Mahawe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Mmasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda tu nimkumbushe kakaangu Jafo. Kakaangu Mheshimiwa Naibu Waziri, tulipokuja hapa bungeni, mimi na wewe tulikula kiapo kimoja. Tofauti yetu ilikuwa kwenye majina. Mimi nilitamka Esther Michael Mmasi na wewe ukatamka jina lako kadri ilivyo kwenye kumbukumbu za bunge hili. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye maslahi ya kibunge hususan katika payroll ya bunge, sote tuna maslahi sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu hapa yametoka kwamba hawa wenzetu kupitia mfuko wa jimbo wanafanya kazi za wananchi. Sisi ni akina nani na tunafanya kazi za nani? Hatufanyi kazi za familia zetu, tunafanya kazi za wananchi hawa hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia nchi ya Kenya, mathalan
Uliza swali Mheshimiwa Mahawe, uliza swali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia wabunge wa Kenya hili linafanyika. Nenda tukaangalia wabunge wa Kenya women MPs kwenye county level wana capital development fund for women MPs. Kwa nini Tanzania ishindikane, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Asante. Mheshimiwa Waziri, majibu. Sasa Mheshimiwa Waziri, itabidi usimame, hebu kaa kwanza. Sababu nishaona hii kitu utasimama utakaa, utasimama utakaa, utasimama utakaa. Acha tutumie utaratibu tofauti. Pareso.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Ubaguzi huu wa wabunge kati ya wabunge wa viti maalum na wabunge wa majimbo, pamoja na kutokupewa mifuko ya jimbo, lakini pia hatuingii katika kamati za fedha kwenye halmashauri zetu. Na jambo hili tumeshalisema muda mrefu. Kwa nini serikali inakuwa na kigugumizi kuruhusu wabunge wa viti maalum katika halmashauri tulizowapa tusiingie katika kamati ya fedha? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wa viti maalum tufanye kazi, ni hofu tu tutawang'oa majimboni.
Asante Mheshimiwa Masudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nimuulize Mheshimiwa Waziri swali lifuatalo. Kwa kuwa fedha za mfuko wa jimbo pale ambapo zinaingizwa kwenye akaunti kwa upande wa Tanzania bara, kwa upande wa Zanzibar zinachukua karibu miezi 4 mpaka 5 kutokana na mlolongo ulivyo mrefu ambapo fedha hizi zinaingizwa katika akaunti zetu za majimbo ndani ya wabunge wa visiwa vya Unguja na Pemba. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, je, ni sababu zipi za msingi zinazopelekea kwamba fedha zinapoingia katika akaunti katika majimbo ya Tanzania bara zinachukua miezi 6 kwa upande wa Tanzania Zanzibar? Je, nini kifanyike ili fedha hizi ziweze kufika kwa wakati kama zinaingia upande huu? Nashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Munde. Jamani, natumia kanuni ya 5 kuendesha shughuli za swali hili.
Nilikuwa hata sijajiandaa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa hii na mimi niweze kuuliza swali. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba pesa zile za jimbo huwa zinaenda kutumika kwa wananchi, na kwa kuwa wabunge wa viti maalumu wanafanya kazi na wananchi hao hao, na kwa kuwa tumelisema swala hili kuanzia mwaka 2011 mpaka leo hii, na serikali bado ina kigugumizi, bado inaona ugumu kuwapa pesa wabunge wa viti maalumu, huenda bajeti ya serikali haiko vizuri. Je, Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari sasa kwa nia njema kabisa ya kusaidia wabunge hao wa viti maalumu, walau kila mbunge wa jimbo husika, kwa mfano kwangu mimi na majimbo 11, kila mbunge wa jimbo husika walau wakakatwa 10% ya mfuko wa jimbo kakaa kwa mkurugenzi, amaunti ya pesa zile wakagaiwa wabunge wa majimbo, sio kugaiwa keshi, zikakaa kwa mkurugenzi. Labda mimi nikawa na milioni 4 tu, nikaenda fulani nikakuta hamna, nikawaambia zile milioni 4 mkurugenzi kwa ajili ya kina mama.
Asante, umeshaeleweka Mheshimiwa Waziri. Sasa jibu. Waheshimiwa, swali hili limechukua dakika 20. Naweza tukaamua tukaenda nalo hili moja tu leo. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa naomba kulijibu swali ambalo nadhani litakuwa swali maarufu la mwaka na limeulizwa kwa staili ambayo haijawahi kufanyika, na nikupongeze mwenyekiti kwa utaalamu wa kujua kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili linahusu mfuko wa jimbo na Na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mmasi, Mheshimiwa Munde na wengine wengi wabunge wa viti maalum wanataka na wao wapate mgao wa fedha za mfuko wa jimbo. Lakini swali hili sio kwamba linaulizwa kwa mara ya mwanzo leo. Limekuwa likiulizwa na mara nyingi tumekuwa tukitoa majawabu. Majawabu maarufu ambayo tumeyatoa kwamba tutakwenda kushughulikia, tuone utaratibu wake, lakini kila tunaposhughulikia tunapata ugumu kwa sababu mfuko huu umezaliwa kwa mujibu wa sheria. Na sheria yenyewe inaitekeleza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mfuko wenyewe unaitwa mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo. Na kwa hivyo kuupa jina jingine lolote lile ni kazi ngumu kweli. Na humu ndani kuna wabunge wa majimbo, kuna wabunge wa viti maalum, kuna wabunge wa mikoa, wa mikoa, kuna wabunge wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Lakini bunge hili hili likitambua kwamba wabunge wa aina hizi zote wapo, lilitunga sheria ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo mimi hapa kwenye instrument yangu kwa mujibu wa sheria nilizopewa kuzisimamia, nina sheria inayosema nitasimamia mfuko wa jimbo, haisemi vinginevyo. Na ndiyo maana kwenye jibu letu la msingi tumesema kama bunge litaona vinginevyo, swala hilo litakuja kwa utaratibu mwingine, lakini kwa sasa mimi nasimamia mfuko wa jimbo.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wale wabunge waliokuwa wanadai sana mfuko huu, waliokuwa wabunge wa viti maalum, walipopata majimbo na wenyewe msimamo wao umebadilika. Ni kwa sababu ya majukumu anayeyapata mbunge wa jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maswali mengine yameulizwa na Mheshimiwa Masudi ambaye ameuliza swala la fedha kuchelewa Zanzibar. Hili tumelichukua, tunawasiliana na ofisi ya makamu wa rais tuone utaratibu bora zaidi wa kuweza kufanya fedha hizi wafikie wabunge wa Zanzibar, na hasa tunatambua yako mapendekezo ya kwamba ni bora zikapita kwenye ofisi ya bunge Zanzibar. Lakini jingine dogo limeulizwa na Mheshimiwa Pareso kwamba wabunge wa viti maalum hawaingii kwenye kamati za fedha. Kamati za fedha zinatambua uwepo wa madiwani, na mbunge unapoingia kwenye halmashauri, huyu mbunge unakuwa diwani. Na kule kwenye kamati ya fedha wanaoteuliwa kuingia kwenye kamati ya fedha huwa ni madiwani. Sasa nadhani ni utaratibu wa halmashauri zenu, kama wewe mbunge kuteuliwa, kuna baadhi ya wabunge ambao wanaingia kwenye kamati ya fedha, lakini kule wameingia kwa tiketi ya udiwani wao kwenye halmashauri. Sasa napata shida hapa kwa sababu la kwanza kwamba kwa majimbo ambayo yana wabunge wengi wa viti maalum, na mfahamu kikao kile kina utaratibu wa gharama zake na mambo mengine, ingawa gharama si hoja kubwa, lakini kwa jimbo ambalo lina wabunge wa viti maalum 8, 10, sijui hali itakuwaje, kwa sababu gharama za uendeshaji wa halmashauri zitakuwa kubwa sana. Kwa hiyo jambo hili ingelikuwa wabunge labda ni mmoja au wawili, pengine unaweza ukaiweza kuichukulia hiyo jambo ikawezekana, lakini kwa hali ilivyo kuna tatizo kubwa sana, na nadhani ni vema hili jambo likabaki kama ilivyo, na ndio utaratibu ulivyo. Lakini kwa tiketi ya udiwani wa viti, kwa tiketi ya udiwani mbunge anaweza akateuliwa na mwenyekiti kwa utaratibu ule ule akawa mjumbe wa kamati ya fedha.
Asante waheshimiwa, baada ya muda huu tuliotumia vizuri sana na majibu na hoja, muendelee kudialogue zama na mtafikia mwafaka upi. Lakini sasa sitaruhusu maswali ya nyongeza tena, muda wetu umekwenda. Tunakwenda swali 146, Mheshimiwa Ahmed Salum, kwa niaba yake Mheshimiwa Maige.